Tani ambazo zimekwisha kuingia mpaka sasa hivi ziko kwenye 16,000 kama na 720, na tani hizo tayari zimekwisha kusambazwa kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya nchi. Lakini kama ulivyosikia Mheshimiwa Waziri alivyotoa maelezo hivi karibuni ni kwamba kuna kiasi kingine cha tani 2500 hizi ambazo tunaziona kwenye hizi container 100 ambazo ziko hapa na zenyewe zimeingia. Bado ziko kwenye mamlaka ya bandari na zitasambazwa hivi karibuni, kama tulivyokuambia kwamba taratibu za kuzitoa ziko tayari zimeshakamilika, na Mheshimiwa Waziri amekwisha kutoa maelekezo tayari kwamba isiendelee sasa kukaa hapa, ni vyema ikatolewa kwenye mamlaka ya bandari ili iweze kuwafikia walaji. Na meli nyingine ambayo kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, tumepata taarifa kwamba kuna meli nyingine hapo imeingia hivi karibuni, ndio ilikuwa inatafuta access kuweza kuingia bandarini na kushusha. Hiyo ina ton kama 960. Kwa hiyo tunapotoka hapa tunakwenda kuwasiliana na mamlaka ya bandari ili waweze kuipa access ya kuingia bandarini, idock na kuweza kushusha mzigo, ikiwezekana ishushe leo ili sukari hiyo na yenyewe iweze kupatikana kwa ajili ya kusambazwa na kuwafikia walaji. Hii sukari inaingia kama inavyokuja, kama unavyoona, kila inapoingia haikai bandarini. Kwa hiyo ni lini itawafikia walaji ni kwamba kadri inapoingia itakuwa ikifika inatoka. Lakini sukari ya kuziba pengo haitakiwi kuingia zaidi ya tarehe 10 mwezi wa 6. Yote inatakiwa imeshaingia nchini. Wito wangu kwa wananchi ni kuwahakikishia kwamba serikali imefanya juhudi kubwa sana za kuhakikisha kwamba sukari inapatikana kiasi cha kutosha, na kwa wafanyabiashara wale ambao si waadilifu waache tabia ya kuendelea kuumiza wananchi bila sababu yoyote. Serikali haitasita kuchukua hatua kali kama ambavyo tumekuwa tukichukua hatua hizo ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma ya kupata bidhaa ya sukari kwa bei ambayo zinakubalika na mamlaka ambayo ni serikali.